Hello, hello my beautiful people guys. Siku ya leo tunaenda kujifunza ni namna gani ambavyo unaweza ukahakiki cheti chako cha kuzaliwa kama unaenda kutumia kwa ajili ya kuapply mikopo kwa masuala yote yale unataka kuhakiki, imradi tu unataka kuhakiki cheti chako cha kuzaliwa RITA. Sasa unaweza ukahakiki kupitia simu tu, na hii inaenda kufundishwa kwa wote ambao watumiaji wa simu ni namna gani ambavyo unaweza kuhakiki. Okay, kitu cha kwanza kabisa itabidi uingie katika browser unayoitumia. Maybe unatumia Google Chrome, unatumia Mozilla Firefox, any browser ambayo unatumia. Ukishaingia katika browser, search hii kitu inaitwa andika A alafu andika A lita, elita, andika elita. So kama nilivyoweza kuandika, then ikija itakuja ya kwanza kabisa itafunga kama hivi, lita lita. So utafunga kama hivi. Ukija hapa utagusa kabisa ya kwanza kabisa, matokeo ya kwanza utagusa kama hivi, unaweza kuona. So hapa itakuja maelezo mengi sana kuhusiana na vyeti bwana. Sasa kwa wewe ambaye unakuja kwa the first time, utabidi uclick sehemu hapa iliyoandikwa registration, uta click registration. So hapa utajaza taarifa zako wewe ambazo unataka kwenda ku apply hapo katika hiki cheti. So utaandika, let's say itaanza your first name, mimi nitaanza majina yangu ya kwanza, so nitaandika Gabriel and then okay, nitaandika taarifa zangu. Okay, no. Yeah, Gabriel Musifu. Okay, nitaweka jinsia yako, utajaza, utakuja nationality, uta click nationality, utaweka nchi yako ulipozaliwa, so utajaza hapo pia. Utakuja email. Sasa hapa kwenye email ni kitu muhimu sana, kwa sababu email utaweka ndo email ambayo itatumika kupewa verification. Sasa hakikisha email unaweka ni email ambayo ipo active. Umeona? So kama hivi nimeweka email yangu, then password, hakikisha password yako pia inakuwa strong. So hapa nimeficha tu details zangu zingine. Okay, so hakikisha unaandika vizuri. Okay, kwenye password hapa pia naona nimekosea kidogo. Password inaambiwa inabidi i contain password yangu i contain jina moja la herufi kubwa, so nitaanza okay, utaweka herufi kubwa then so kwenye password, kwenye kutengeneza password okay, nimekosea tena, special characters sijaweka. Sasa sikiliza, ili isikutokee challenge kama hii inanikuta mimi, kwenye password wanataka uweke kama unaweka password andika kuna new, uwe na herufi moja kubwa, tarakimu ziwe 8, katika hizo 8 kuwe na herufi moja kubwa, kuwe na namba, alafu pia pawe na special character, labda let's say hashtag, nukta, koma, yote ile. And then hapo ndo unakuwa umejisajili. Kama hapo unaona nimeshajisajili. Sasa wanasema registration, nani, registration successful, please check your email. Kwa hiyo ili niweze kusign hapa inabidi niingie kwanza kwenye email yangu ndo nitapata verification. So nitakuja, then nitakuja katika email yangu, then no. Unaona? So nitaingia katika email yangu, nita click. So hapo kwenye email utakutana na ujumbe kama huu. So to activate your account below click link. So hakikisha lazima click hii link ili account yako iwe active. So Nita click kama hapo, nikiclick automatically itanipeleka katika browser, na sasa hapo ndo nitakuwa tayari nimeweza kufungua account. Sasa hapa uta go back home, uta click go back home, utaenda sign in. Kwa sign in utaweka ile email yako na password. Ehe. So utaweka email yako na password vizuri kabisa. Okay. Ona, so utaweka email na password yako vizuri kabisa. Sasa hapa umeweka, ukishaweka kama hivi, ndo tunaenda sasa kuapply. Sasa utakuja wewe utakuja hii sehemu ya juu huku upande wa kushoto, ya mimi kushoto huku ya sehemu ya birth service hapa, utaklik birth service. Ukisha click birth service, hapa utakuja sehemu ya plus. Sasa utakuja sehemu ya plus hapa. Ukishabonyeza sehemu ya plus utakutana na kitu kama hichi. Ukishakuja kitu kama hiki, wewe utabidi uangalie ni kitu gani unachotaka. Sasa kama una apply, kama unataka kupea cheti cha kuzaliwa utakliki hapa. Kama unataka kubadilisha cheti cha kuzaliwa kutoka kwenye zamani kwenda kwenye kipya utakliki old to new, then ukiklik nani, lakini sisi tunataka kuverify, utakuja kwenye certificate verification, utakliki, then certificate verification utajaza hii taarifa kama zilivyo unavyotakiwa. So utajaza entry number. Ukifungua cheti chako cha kuzaliwa utaona entry number yako, utaweka ni tarehe yako ya kuzaliwa hapo, utajaza jina la mama yako, jina la baba yako, la mama yako la kati, la mwisho hapo. So utaweka reason for verification, utaandika kwamba kwa ajili gani, kama unataka loan board utaweka. So baada ya hapo ukishaweka vyote unavyoviandika utabonyeza continue na hapo utasubmit. So hapo utabidi ulipie, kama sikosei utalipia shilingi 6,000. Hapo utakuwa umeweza kuverify kabisa, maana utapewa control number, na hapo ukisha verify utakuja siku nyingine, ukishatuma, mimi sifanyi application sasa hizi na mtu akumfanyia application. Okay, ishatuma sasa, utakuja siku kama unataka majibu, ukija kama hapa then ukija hapa utakuta kwanza status kwamba kuna kitu kama kitu kipo approved, utaambiwa approved. Utakuja sehemu hii hapa ya breathe tena hapa, ukija sehemu ya dashboard hapa utapata majibu yako yote. Ya, so utakuja hapa sehemu ya submitted, utaambiwa kuna document utaikuta, uta download. So hivyo ndivyo unaweza uka-apply cheti cha kuzaliwa kupitia simu.